Vizuri wapenzi. Sasa mtakaponikagua siku ile natoa hesabu, kanisa hili nilizungumza nini, mkague. Je, dhamiri yangu ilikuwa pamoja na mimi, moyo wangu ulikuwa na mimi, akili yangu, roho yangu, vyote vilikuwa hapa, au nilikuwa nazungumza tu kwa sababu pengine nimeyazoea, akili iko mahali pengine, moyo uko mahali pengine. Mkishakagua akili yangu ilikuwa hapa, moyo ulikuwa hapa, nia yangu, dhamiri, vyote vilikuwa hapa, na hofu ya kwamba hapa kuna anayeangalia nazungumza nini na wasilishaje. Mkute nilikuwa nimetimia, naanza kukagua sasa kitabu cha kila mmoja, kwa sababu chenyewe kinaeleza, anaambiwa neno hili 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 kwa kusudi hili, neno hili limetoka wapi? Kwenye dunia au limetoka kwa adui au limetoka kwa Mungu? Kitabu cha Matendo kinaeleza kama limetoka kwa Mungu, linalenga kukuvusha kutoka wapi kwenda wapi. Wale wanaoandika kitabu cha Matendo wanavijua vya hivyo, limetumwa ili avushwe kutoka hatua hii kwenda hatua hii. Hali yake ikoje ya kulipokea? Hamna. Mawazo yake yalikuwa tu amesha, moyo wako ulikuwa umeshamtoka, ameshautuma nyumbani, uliacha umeweka nguo, uliacha umeweka chungu kwenye nini, uliacha umefurue. Sasa nitakapoyatazama hayo, nayatazama na kuangalia, natazama na kuangalia, aibu hizo, aibu hizo. Mpendwa, pamoja na gharama zote za kusafiri kutoka mbali, lengo kwamba Mungu amenituma utoke hatua hii uende viwango hivi. Kumbe wewe ulihamisha moyo ukaenda kwenye nguo. Sasa unaukosa uzima. Ishara hii ni ya kukosa kabisa uzima wa milele. Sasa zile nguo zitakuja zikufariji, zikwambie pole. Kusema ndio ngumu. Anaposema mtahukumu kabila 12 za Israeli, tutahukumiana kwa namna hiyo. Wapo watakao ni hukumu wale walio juu yangu, kisha wakimaliza na mimi nageukia wale walio chini yangu, ukiwemo na wewe. Msifurahie tu kunikaribisha hapa mkidhani ni rafiki yenu. Ni rafiki kwa sababu tuna neema. Mnanisikia vizuri wapenzi? Siku ya hukumu hakuna urafiki wala uhusiano na mtu. Samahani kuzungumza hayo, sio vitisho na kutahadharisha kule tunakokwenda. Nisipofanya hivyo si mimi mwenyewe natumbukia wapenzi. Bwana tusaidie sana. Viboko kwenye mikono, miguu, nini misumari. Yesu alifanyeje? Alijitoa miguu yake ipatilizwe kwa ajili ya miguu yetu. Alijitoa mikono yake ipigwe misumari kwa ajili ya mikono yetu iliyofanya mabaya. Kufanana naye, kujitambua basi. Kujitambua kwamba Yesu miguu yake ilipatilizwa na mikono yake ilitobolewa tobolewa. Kwa lugha ya Biblia, mikono ya Yesu ilinyang'anywa uzima, miguu ya Yesu ilinyang'anywa uhai. Wapenzi, miguu yetu ikipigwa misumari tunaweza tukarudi nyumbani. Mikono yetu ikipigwa misumari tunaweza tukala ugali wa leo usiku, tunaweza tukaula kwa hivi. Manake ilinyang'anywa uhai. Biblia inaposema kwamba asiyemwamini mwana hataona uzima, manake lile ni mauti linajiandaa kuharibu mikono, kuharibu. Tutafikia kipengele cha funza wao tena, kiko hapa hapa, kiko hapa hapa. Ngoja nimalize kuzungumza alafu tufungue maandiko. Bwana tusaidie sana. Kuliko kupiga mke, kuliko kupiga mme, kuliko kupiga watoto bila sababu, kuliko kupigana, kuliko kuwafyonza watu, kuliko kuiba mali za watu, kuliko kujitoa mwili wetu uwe silaha za dhuluma. Afadhali kabisa kufa kifo cha mwili kuliko cha kiroho, wapenzi. Bwana tusaidie sana. Jana niliahidi leo tutaangalia kipengele cha funza wao. Funza wao akina nani? Fungua kitabu cha Marko 9. Fungua Marko 9. Funza wao. Marko 9 mstari wa 44, alafu tutasoma 46, alafu tutasoma 48. Kitabu cha Marko sura ya 9 tutasoma mstari wa 44, alafu tutasoma 46, alafu tutasoma 48. Naomba tusome hapo. Marko 9
Biblia inasema,
tutasoma 44, 46, 48.
Biblia inasema.
Ehe.
Ambamo humo funza wao hawafi, wala moto hauzimiki.
Hawafi. Ambamo, rudia tena.
Ambamo humo funza wao hafi,
Ehe. Ehe. Ambamo humo funza wao. Hili neno funza wao, wao si jamii, wao si jamii wapenzi. Ambamo humo funza wao si jamii. Hawafanyi nini? Hawafi. Wala moto haufanyi nini? Hauzimiki. Ehe. 46.
ambamo humo funza wao hafi, wala moto hauzimiki.
Ehe. Ambamo humo funza wao, si ni jamii, si ni jamii wapenzi. Ambamo humo funza wao, wao. Sawa wapenzi, hawafanyi nini? Hawafi, wala moto hauzimiki. 48 hivyo hivyo, eh?
Ambamo humo funza wao hafi, wala moto hauzimiki.
Ambamo humo funza wao, wao akina nani? Wale watakaoingia humo, wale ambao hawakukubali ukombozi. Bwana tusaidie sana. Kuna funza, samahani sana kutumia hiyo lugha, ila ni vitu vinatuhusu. Ngoja nijitolee mfano mwenyewe. Kama roho yangu ikitoka, sawa wapenzi, halafu nikaachwa tu kama pale, ukija baada ya wiki moja, wiki moja ni kubwa. Ukija baada ya siku 4, sinakuta kuna wadudu wanasema asante, asante, asante umekufa, asante umekufa, si ndio? Wanashukuru kwamba nimefanyeje, kwamba nimefanyaje. Wale wadudu tunawafahamu, si mlishawakuta kwenye mizoga ya si panya, si paka, mbwa pengine, sawa? Wao mizoga ndio chakula chao. Asante kufa, asante kutupa chakula, asante, asante kutupa nini. Wale weupe weupe, si ndio? Kazi yao kurudisha hii miili katika asili yake. Kazi ya hao wadudu, kazi yao kurudisha hii miili kwenye asili yake. Ghadhabu ya Mungu na hasira yake viliposema utarudi mavumbini. Sawa wapenzi, hao wadudu ni vitendea kazi vya mauti kwa hapa duniani. Sawa sawa, ndugu zangu. Sasa hawa wadudu kazi yao nimesema kuharibu miili yetu, kuirudisha katika mfumo wa udongo, iwe mavumbi. Mnanisikia vizuri? Wakisha kukaa kwenye huo mwili, wanatoboa toboa, wanaula, wanatoboa, wanajisaidia humo humo, wanatoboa, wanakula, wanajisaidia humo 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 humo. Baada ya siku utakuta pale mahali peusi peusi. Baada ya siku kadhaa unakuta palishafanana na udongo mwingine, si ndivyo wapenzi? Ehe. Sasa Yesu anasema mguu wako ukikukosesha au mkono wako ukikukosesha, afadhali ukate, afadhali uingie mbinguni uchongo, pengine jicho lako ikikosesha. Yaani kama kila ukitazama unakongoroka tu, kila ukitazama unaharibikiwa, basi jizuie kutazama tazama hivi ambavyo kila ukivitazama unaharibikiwa, si ndivyo wapenzi? Ni afadhali uingie mbinguni ukumejizuia kwa unavitazama kuliko kuvikodolea macho ukaingia kwenye ziwa la moto ambamo humo ufunza wao. Sasa akina nani wale watakaoingia humo? Hawafanyi nini? Hawafi. Wale wadudu kazi yao nimesema ni vitendea kazi vya mauti na ule moto. Kazi ya hao wadudu ni sawa na hii kazi ya hawa wadudu ambao leo ni kifa, huu mwili halali yao, mnanisikia? Kwa hiyo ule mwili wa roho sasa ambao watauvaa wenye dhambi waende kwenye ziwa la moto, ambao hauungui ukateketea uwe majivu kama huu. Huu ukitupa kwenye tanuru la moto tu, huu moto wa kwetu ambao sio wa ziwa la moto, si unaungua unaungua unakuwa majivu. Ndio maana watavaa mwili wa roho, mwili wa roho ili waende kwenye ziwa la moto.
Mwili unaoungua unakusanya maumivu yote, maumivu yale yanasikika.